Viongozi zaidi wa dunia wanaendelea kutoa hotuba zao katika mkutano wa hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York, lakini macho yote kwa sasa
La usurpación de poderes.
Less than 2 years, my administration has accomplished more than all.
yanaelekezwa kwa Rais wa Marekani Donald Trump atakayeongoza mkutano wa Baraza la Usalama la umoja huo. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa Trump kuliongoza baraza hilo ambalo ni moja kati ya vyombo vyenye nguvu sana katika Umoja wa Mataifa, ambapo Marekani kwa sasa inashikilia urais wa kupokezana katika baraza hilo.
ایران خواهد شد.
Wakati mkutano huu wa leo ukizungumzia masuala ya uharibifu wa silaha za nyuklia pamoja na silaha za kemikali, Trump mwenyewe ameondoa shaka kwamba itakuwa nafasi nyingine ya kuishambulia Iran.
ما هم معتقدیم که در نهایت شاید راه بهتری جز گفتگو وجود نداشته باشد، اما گفتگو La responsabilité de la paix ne se délègue pas, ne se refuse pas.
Hapo jana Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa aliwaomba viongozi wa dunia kupinga kile alichokitaja sheria ya mwenye nguvu mpishe, akikosoa vikali mtazamo wa Rais Donald Trump wa Marekani wa kuzishughulikia pasipo kumshirikisha yeyote changamoto zinazoukabili ulimwengu.
Though much work remains to be done. The sanctions will stay in place until
Macron hakumtaja kwa jina Trump, lakini hotuba yake katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa imeainisha misimamo ambayo ni tofauti kabisa na mtizamo alionao rais huyo wa Marekani Donald Trump.
Pas des initiatives unilatérales, ni